Nami sina budi kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii ya mchungaji Pastor Musa Nicodemus.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nilikuwa nimepimwa vipimo vyote na madokta, naambiwa kwamba sina kizazi.
Ndiyo. Huna kizazi.
Sina kizazi.
Ndiyo.
Lakini kutoka katika madhabahu hii ya Pastor Musa, kizazi kilikuja na nina watoto wawili mpaka sasa.
Ndiyo. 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 Una watoto wawili wako karibu hapa?
Wapo karibu.
Wako hapa?
Dorcas, njoo. Njoo. Njoo na wewe Daudi. Njoo.
Huyu ndio wa kwanza.
Huyu hapa ndo wa kwanza.
Anaitwa nani?
Anaitwa Daudi Musa.
Ehe.
Mwana ya mpendwa aliyependwa na Mungu.
Hapo hapo kabinti
Haka kabinti kanaitwa ka Dorcas Musa.
Dorcas Musa.
Au Tabitha.
Ndio. Kwa hiyo Mungu akafungua tumbo lako.
Akafungua tumbo langu.
Ambapo uliambiwa huna uzazi.
Niliambiwa sina kizazi, nilipima mara tatu.
Huna kizazi.
Amina.
Ila ulipofika kuombewa tayari Mungu akafungua tumbo lako.
Amina, tumbo langu lilifunguliwa.
Na una watoto wawili sasa.
Wawili sasa hivi.
Jamani kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo una shukrani yoyote?
Pia ninamshukuru Mungu kwa mwaka huu, kuanzia mwezi wa kwanza.
Ndiyo.
Misukosuko ni mingi, changamoto ni nyingi.
Ndiyo.
Mungu ametuepusha na kila adha ya shetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Shetani mbinu zote alizokwenda kuzipanga zimeshindwa kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kutokea kwenye madhabahu hii ya ukombozi ya Pastor Musa iliyo chini ya mchungaji mwenyeji Pastor Musa Nicodemus.
Ndiyo. Ndiyo, hapa Kahama.
Na waomba hata ambao mnaonisikiliza, karibuni mje mpokee miujiza yenu kutoka katika madhabahu hii.
Yesu anatenda. Ndio, nawashauri hivyo.
Ninawashauri wanaotusikiliza kwenye mitandao, waliofungwa matumbo, waliofungwa vifua.
Wanaotusikiliza kwenye mitandao, waliofungwa matumbo, waliofungwa vifua na vichwa bila kupona.
Mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa wa vifua, kifua.
Ndio.
Nilikuwa naumwa kama dozi.
Ndio.
Saa 2 mpaka saa 4 naumwa kichwa.
Ndio. Ndio.
Kuanzia saa 5 mpaka saa 6 naumwa tumbo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikifika saa 7 mpaka saa 10 naumwa baridi.
Ndio. Ndio.
Saa 10 kwenda saa 12 mpaka usiku naumwa kifua.
Ndio.
Lakini Mungu wa madhabahu hii, kifua sina, sifa nairuka kama yote.
Ndio. Ndio. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amina.
Oh, safi sana.
Ninamtolea Mungu shukrani. Hii hapa 10,000 moja, 10 ya pili, 10 ya tatu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ni 30,000.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa Bwana.
Mungu abarikiwe sana katika madhabahu hii.
Kwa hiyo hizi zote nikanywe soda.
Amina.
Mimi mtumishi wa Mungu.
Amina.
I say, Mubarikiwe sana wanangu.
Ni jasho lako mtumishi wa Amina, amina.
Barikiwe sana wanangu.
Amina, amina.
Barikiwe sana.
Amina.
Basi nami nipende kumshukuru Mungu kwamba Mungu wa madhabahu hii anatenda, kwa sababu tunamuita Yesu. Hakuna kitu chochote tunachoweza kutumia hapa, kitu chochote tunachoweza kutumia hapa kisaidizi, hapana. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani zangu kwamba Yesu wa madhabahu hii anaponya. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani zangu kwamba aliyeponya hapa ni Yesu, sio mimi. Mimi ni mwakilishi tu. Mimi nawakilisha, anayeponya yupo ni Yesu mwenyewe, sio mimi tena, ila mimi nasimamia kazi yake. Nami sina budi kumshukuru Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Asante sana.